Jina langu naitwa Gaspar Jonathan Limangwa, ni mhubiri wa Injili kutoka kwenye maskani ya waamini Ujumbe wa Saa Yao, na huduma hii inajulikana kwa jina la FELIX MANGOSONGO Ministry. Niko mbele yenu kwa ajili ya kuelezea unabii ambao Bwana aliutoa tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kwamba kutakuwa na mvua kubwa kwenye huu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ambako Bwana alipotoa taarifa hizi TMA, mamlaka ya hali ya hewa, wao walikuwa hawajatoa taarifa zao bado, na wao walikuja kutoa taarifa zao tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Bwana Yesu Kristo alitangulia kuyachungulia haya kabla haya hayajatokea. Na ndugu wateule wa Bwana, unaweza kurejea hapo chini kuweza kuona tukio la unabii huu, na Bwana awabariki.
Leo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kutoka kwenye maskani ya ujumbe wa saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania. Bwana asema hivi: katika wakati wa masika, masika yanakuja, kutakuwa na mvua kubwa sana. Niliona wingu zito sana maelezo limetanda kwenye maeneo mengi ya Afrika Mashariki, mvua kubwa sana. Niliona maeneo mengi kama vile Zanzibar, maeneo kama vile Kenya, mvua zitakuwa kubwa kwenye nchi kama Kongo, nchi kama Tanzania, maelezo na maeneo ya Msumbiji, na mvua hizi zitakuwa na msukumo mkubwa wa baharini pia. Kutakuwa na upepo mkubwa sana utakuwa unasukuma kutoka baharini kuja kwenye nchi kavu, kwenye maeneo yote ya bahari, katika miji ya Dar es Salaam, miji ile yote ya Pwani pamoja na Lindi na maeneo ya Mtwara. Kwa Bwana sasa hivi kuna mvua kubwa sana. Tahadhari kwenye mataifa haya, serikali iangalie msukumo wa upepo na mwendelezo mkubwa wa upepo wa baharini na kuchukua tahadhari kwa ajili ya vyombo vya baharini na pia hata vyombo vya ndege, kwa sababu mvua hizi zitakuwa ni mvua kubwa sana kiasi ambacho zitakuwa na upepo mkali sana. Kwa hiyo Bwana akaniambia nitoe unabii huu leo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na tahadhari kuu ni kwamba wanaoendesha vyombo vya usafiri kwa maana bodaboda, bajaji, magari binafsi, magari ya abiria, magari ya watoto, kwa maana ya shule, kwa sababu shule zitakuwa zimefunguliwa, wawe na tahadhari sana kwenye eneo ya madaraja, kwenye vivuko mbalimbali, wachukue tahadhari wakati mvua inanyesha, na ikiwezekana wakati mvua zinanyesha, basi wasitishe safari zao, wasubiri kwa muda mpaka waone kwamba usalama umekaa sawa. Ni mvua zenye msukumo mkubwa sana, na kitakacholeta huzuni, kwa sababu tunatoa unabii huu kwa sababu tunawachilia kwenye mitandao yetu, watu wawe na tahadhari sana, kwa sababu nimeona pia na hapa naona baadhi ya watu wamechukuliwa na maji. Nimeona pia kwenye mji wa Dar es Salaam na maeneo mengine, umepata vizuri, na maeneo yote ya kanda ya pwani pia kwa upande wa Tanzania. Lakini pia niliona kutakuwa na hali au tishio la baadhi ya milima kuporomosha madongo au mawe, sawa eh? Kutokana na hali hii ya mvua kubwa ambazo zinakuja, umepata vizuri. Kwa hiyo watu wachukue tahadhari na serikali za ukanda huu wachukue tahadhari bila shaka yote, lakini naendelea kumsihi Bwana Mungu shori ili vifo balazuri na mauharibifu mwingine usitishwe, na kama ikimpendeza umepata zuri, lakini ni mvua kubwa zinakuja, mvua kubwa sana zinakuja, asema Mwambo Mashauri Yesu. Bwana na awabariki. Amina.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imetoa taarifa ya uwepo wa kimbunga Jude katika Bahari ya Hindi eneo la rasi ya Msumbiji. Uchambuzi wa mifumo ya hali ya hewa unaonyesha kuwa kimbunga hicho kitaingia nchi kavu katika eneo la Msumbiji siku ya leo tarehe 10 Machi 2025 na kupungua nguvu yake. Hata hivyo, kimbunga Jude kinatarajiwa kurejea tena baharini kuimarisha nguvu yake katika kipindi cha kati ya tarehe 13 hadi 15 Machi 2025. Aidha, kutokana na mwelekeo na umbali wake, kimbunga Jude hakitarajiwi kuwa na athari za moja kwa moja hapa nchini Tanzania.
Hata hivyo, uwepo wa kimbunga hicho katika eneo la rasi ya Msumbiji unatarajiwa kuchagiza mifumo ya hali ya hewa hapa nchini na kusababisha ongezeko la mvua katika maeneo mbalimbali ikiwemo Mwanza, Dar es Salaam pamoja na Mtwara. Vile vile uwepo wa kimbunga hicho unaendana sambamba na kuanza kwa msimu wa mvua za masika 2025 katika maeneo yanayopata misimu miwili ya mvua kama ilivyotabiriwa awali na taarifa kutolewa kwa umma mnamo tarehe 31 Januari 2025. Ushauri watumiaji wa bahari na jamii kwa ujumla wanashauriwa kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania pamoja na kupata ushauri na miongozo ya wataalam wa sekta husika. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA inaendelea kufuatilia mwenendo wa kimbunga Jude na athari zake kwa mifumo ya hali ya hewa hapa nchini na itaendelea kutoa taarifa kila inapobidi. Hii ni Nyota Rays TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari kuhusiana na masuala haya ya mvua na hali ya hewa kutoka TMA na hapa Nyota Rays TV. Asante na kwa heri kwa